Ni anti yangu, niseme ni anti yangu. Akaleta huyu ati nimelamba sukari. Huyo alinichapa hata zaidi, hata sifurahii hata. Mimi hata nikikutana na yeye hata sina furaha. Nikikutana na yeye
Alikuchapa tu juu ya kulamba sukari
alinichapa juu ya kulamba sukari na hata
na si kichapo.
najua tu mamangu, sikuelewa ni kwa nini niliota hivi.
Mm.
So wakati nilikuja nyumbani sasa ndio nilipata mamangu ameaga na kwa mochari.
Kwa hivyo kitu ulikuwa unaona ni reality, lakini iko kwa dream.
Sasa iko kwa dream.
Form of a dream. God ana communicate.
Sasa iko kwa dream.
Mm.
Na sasa kwa sababu nilimwacha akiwa hali mbaya na sasa nilimwacha tu akiwa hali. Hiyo maneno ilikuwa ngumu hapo sasa.
Mm.
Sasa mimi nikaona sitakaa hapa, sina hata space, sina mahali hata ya kusoma na maneno pia ni mingi.
Mm.
Nikatoka hapo, nikawacha tu ng'ombe hapo na nikawacha huyo ndugu yangu hapo. Mimi nikarudi kwetu sasa. Sasa nikaanza kukaa kwetu, nikakaa kwetu hapo mpaka nilikaa.
So life is spiritual, and a lot is happening in the society nowadays. And I'm glad to bring you a story of this young man, all the way from Busia County. He reached out to me and is like, his family was wiped out in ways he can't understand. His grandmother now even joining the church of the mightiest prophet, and things have never been the same again. He even says that he once spoke to his granny in her grave. I want you to listen to the story of this young man tuweze kuelewa how it has been, and karibu sana, and let's listen in.
Mimi ni Zachary Ayodo
Mm.
na nimetoka Busia lakini kwetu ni Kisumu.
So umeniambia vitu mingi zimeweza kufanyika kwa familia yenu na tungetaka kujua imekuwaje, maana uko hapa kutuelezea. So ilianza wapi?
Kwanza nimeshukuru sana kwa kupata hii chance ya kuweza kushare story yangu ili saidia mtu pia mwingine mwenye ako nje na pia mi pia nipate kukua free.
So imekuwaje sasa, ilianza wapi?
So venye nimesema hapo awali,
Mhm.
mi nimezaliwa huko Kisumu. Mamangu alinizaa bado akiwa primary. Sasa hapo karibu na kwao kuna family friends hapo ndio walikuwa tayari, kuna masista hapo walikuwa wameshaoleka huko Kisumu, huko Nyakach.
Mm.
Sasa hao ndio walimpeleka huko akapata stepfather sasa bwana yake sasa.
Mm.
Ni akaenda na mimi huko sasa. Sasa hiyo wakati ilikuwa ni 2000. Sasa yeye kufika huko alikakaa huko na huyo stepfather, na in the first 2 years alipata mimba na akapata watoto lakini walikufa. Huwa kijana na msichana na wakakufa. Sasa walisema ati sasa ni mimi ndio nasababisha hiyo shida.
Mm.
Sasa wakati walisema hivyo, walinitoa sasa, mimi nikaenda kukaa na anti yangu, sister ya stepfather huyo mwenye tayari alikuwa ameshaoleka Nyabondo.
Mm.
So mimi nilipelekwa huko na nikakaa huko nasari yote nilisomea huko na class 1. Huyo anti yangu alikuwa ananitesa, alikuwa ananichapa. Hata nilikuwa na vidonda sana kwa mwili. So wakati huyo stepfather alikuja, Kuniona. Mi nilikataa na yeye na alikuja na baiskeli na nikakataa yeye ati sasa narudi kwetu sasa Nyakach sasa.
Mm.
Sasa hivyo tu ndio nilitoka huku Nyabondo na nikarudi Nyakach.
Mm.
Wakati nilirudi Nyakach nilipelekwa kwa shule ingine ilikuwa mbali hapo na ilikuwa mbali, sikuwa naweza kutembea kwa sababu kule nilizoea kuenda shule karibu tu hapo.
Mm.
So saa zingine sikuwa nafika shule, nakaa hata kwa mashamba, naandika vitu zingine, nikishaandika tena na mark. Nilikuwa na kalamu, nilikuwa na pencil na bic pia na mark mimi mwenyewe naandika tarehe.
Mm.
Sasa siku moja hapo, siku moja
Unafanya unajificha, unafanya kazi, unasoma na unajisaisha.
sasa huko ilikuwa mbali na saa zingine nimetoka late. Sasa kufika naona tu naenda kuchapwa, mwalimu anaenda kunichapa.
Mm.
Sasa nakaa tu hapo nangoja saa 6 inafika, natoka mi pia narudi nyumbani nasema nimetoka shule.
Mm. Mm.
Sasa nasema nimetoka shule na kumbe shule sijakuwa, mi nimekuwa tu hapo kwa shamba hapo.
Mm.
Sasa siku moja mama mwingine alipita hapo na akanipata, akasikia kitu inatembea kwa shamba hapo.
Kwa majani. Mhm.
Na pia njugu pia walikuwa wanapanda hapo, ikishaiva sasa hizo njugu pia tunakula, nakula hapo.
Mm.
Sasa akasikia mtu anakula njugu hapo. Kitu inatembea hapo, sasa akaona aingie hapo.
Mhm. Mm.
Alipoingia hapo akanipata hapo, akaniuliza nafanya nini, sikuongea, akanishika mkono, akanirudisha nyumbani. Akasema ati amenipata kwa majani kwa mashamba hapo.
Mm.
Sasa mimi nikaulizwa, lakini nikasema shule ni mbali na pia nilitoka late na huko siwezi fika.
Mhm.
Na mwalimu pia walipouliza mwalimu wetu walisema ati mimi saa zingine siendangi shule. Sasa wakasema wacha sasa nibadilishiwe shule, na sasa nikabadilishiwa shule nikaenda shule ingine hapo.
Mhm.
So kwa hiyo shule nilikuwa class 1 na hapo penye nilibadilishiwa nilienda tu class 1.
Mm.
Sasa nikasoma hapo na kufika class 2 kuna vitu zingine sikuwa nimesoma, sasa sikuwa naelewa vizuri. Sasa performance yangu ikarudi chini hapo. Na sasa wakati performance yangu ilirudi chini, class teacher alisema ati nirudie.
Mm.
Sasa nilirudia na performance yangu ikakuwa sawa. Though hapo shule tulikuwa tunafukuzwa, saa zingine wanataka pesa ya support staff.
Mhm.
Napatiwa hata babangu huyo alikuwa ananipatia hata 50, ananiambia nilipiwe 30 na mdogo wangu sasa alipiwe 20.
Mm.
Sasa hiyo wakati mdogo wangu alikuwa ameshazaliwa.
Mm.
Hiyo ni 2004. Sasa nikipeleka hata 50, hiyo 50 kwa shule, huyo mwalimu wa support staff anachukua hiyo 50 anaandikia huyo ndugu yangu yote.
Mm. Mm.
Anasema sasa mimi sasa sijalipa, hakuna kitu nimelipa. Sasa anasema kesho sasa mimi ndiye nitaenda nyumbani. Sasa ikifika kesho sasa akikuja kwa darasa ananiambia nilete pesa kama kuna.
Mm.
Ananichapa na ananiambia niende nyumbani. Sasa inabidi tu niende nyumbani na nikae nyumbani.
Mm.
Sasa nilisoma tu hapo hiyo wakati
Mm.
kuna aunti yangu sister huyo babangu alikuwa tu nyumbani, yeye alikuwa mgonjwa.
Mm.
Alikaa tu nyumbani na baadaye baadaye alikufa tu nyumbani hapo na akazikwa hapo nyumbani.
Mhm.
Yeah, hiyo ni 2006 alizikwa hapo nyumbani.
Mm.
Sasa yeye kuzikwa hapo, yeye alizikwa hapo na sasa nyanyangu alikuwa anaanza kukua na shida shida. Na sasa yule anti yangu mwenye alikuwa naishi naye pale Nyabondo
Mm.
alianza kugonjeka.
Mhm.
Wakati alianza kugonjeka akapelekwa kwa hospitali referral hapo
Mhm.
hapo Nyabondo,
Mhm.
alafu alikufa hapo 2008.
Hapo kwa oh.
Sasa 2008 alikufa na kazikwa.
Mm. Mm.
Sasa 2009 and 10 nyanyangu sasa alitoka hapo. Kuna sister yake alikuwa ameoleka tu hapo karibu na yeye hapo.
Mm.
Alikuwa anaomba kwa Repentance. Alikuwa anaomba hapo.
Repentance and holiness. Mm.
Alikuwa anaomba hapo na huyo, na kuna pia anti yangu sister, mtoto wake alikuwa pia ako Naivasha hapa, alioleka na bwana yake anafanya kazi hapa Naivasha.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa yeye pia anaomba hapo Repentance hapo. Sasa yeye na huyo shosho yangu sasa wakaambia nyanyangu huyu ati sasa waende kwa revival yenye Prophet Owuor anafanya hapo Nakuru hapo 2010.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakatoka na wakaenda na wakakaa wakaenda kwa hiyo revival. Wakati hiyo revival iliisha sasa nyanyangu alipotea, hakupatikana.
Mm.
Sasa sisi sasa tunajiuliza, babangu alikuwa anajiuliza nyumbani ati kwa nini watu wanarudi na nyanyangu naye harudi, na hata hao wenye alienda nayo sasa hawakuwa wanasema ati alipotea aje, na walikuwa tu na yeye.
Kupotea. Mm. Mm.
So ilibidi babangu aende kwa waombezi wengine.
Hiyo mahali walikuwa wameenda ni wapi? Ni wapi huko? Ni side gani ya Kenya?
Si walienda kuomba hapo Nakuru, Naivasha.
Oh, oh.
Hapo.
Na akapotea tu, hakurudi nyumbani.
Hakurudi nyumbani, alitafutwa after one week pia akatafutwa. Wiki ya pili baada ya babangu kuenda kwa hao waombezi, wakaomba na wakasema mahali yako, na akaenda akaangaliwa, akatafutwa na akapatikana.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa amesha lose memory, ndio alipatikana. Alikuwa amesha lose memory, alikuwa anakaa tu kwa kichaka hapo.
Hiyo ni weird. Walienda kwa kanisa kuomba tena anapotea na anapoteza memory.
Alipoteza memory, hata sisi tulishangaa sana kwa nini ilifanyika namna hii.
Mm.
Tulishangaa sana kwa nini ilifanyika namna hiyo.
Mm.
Na sasa wakati alipatikana akaletwa nyumbani kama mtu mgonjwa sana.
Mm.
Sasa mimi ndiye nilikuwa nakaa naye namwangalia. Nilikuwa namwangalia hapo nyumbani.
Mm.
Hiyo wakati nilikuwa class 3.
Mm. Na hiyo wazazi bado wako.
Saa hiyo wazazi bado wako. So nilikuwa namwangalia hapo na hiyo ugonjwa yake ikazidi.
Mm.
Alikuwa anaweza toka hata nje na ashinde nje.
Mm.
Hata kama mvua inanyesha yeye anako tu nje.
Alikuwa anakaa mwenda wazimu.
Alikuwa anakaa tu mwili wazima.
Mm.
Hata anaweza toka nje ya boma. Unajua hapo kwetu, hapo kwa boma yake sasa hapo.
Mm.
Ukitoka nje kuna miti, thorns.
Mm.
Thorns ndio miti zenye ziko huko sana.
Good. Mm.
Hizo kubwa sasa.
Mm.
Sasa unaweza pata ametoka huko na amekaa huko, amekaa nje huko hadi jioni, ndio unaenda kumtafuta.
Yeah. Mhm.
Sasa ndio hata kuna river ingine hapo imeharibu nini hapo.
Mm.
Naweza pata ameenda kwa hizo palace amekaa hata huko.
Mhm.
Sasa inabidi tu nimtafute huko.
Mm.
Sasa ndio nimlete kwa nyumba.
Mm.
Na yeye hata kabla yeye aende hiyo revival alikuwa tu sawa, alikuwa tu sawa.
Mm.
Na kwa sababu alikuwa hata wakati nilikuwa anakaa na yeye alikuwa anatoka anaenda kwa huyo sister yake, lakini alikuwa anarudi late, anaweza rudi hata saa 5, saa ingine saa 3.
Eh. Mm.
Sasa akirudi mi pia ananipata niko tu hapo, ama akirudi ananichukua kwetu.
Mm.
Sasa tulishatoa boma hiyo wakati, na sasa akishanichukua kwetu tunakuja na yeye nyumbani. Sasa tukishakuja nyumbani, sasa mi nalala tu hata kwa nyumba karibu hapo, kuna njia ingine ya kwenda bedroom na kuna jikoni.
Mm.
Sasa mi nalala hapo katikati ya hiyo njia hapo. Sasa yeye anapika hapo, akishapika sasa ndio sasa ananiamsha na ninakula.
Mhm. Mm.
Sasa wakati alitoka huko huko kwa revival ndio sasa alipotea hivyo, ikakuwa ngumu sana sasa. Sasa yeye akawa sasa hana memory sasa.
Maisha ikakuwa sasa mbaya kabisa.
Sasa maisha ikakuwa ngumu sasa, inabidi sasa aidha mimi ndio nipike ama nikitoka shule niende niangalie ng'ombe.
Mm.
Niende niangalie ng'ombe saa 7 hivi. Babangu huyo aende akule, akirudi aniletee chakula yangu na yake. Sasa ndio nikuje naye.
Mbona ulikuwa unakaa na nyanya na Stepfather na mama walikuwa?
Si stepfather hao walikuwa wameshatoa boma yao.
Mm.
Na sasa kwa sababu wameshatoa boma yao, hawawezi wakakuja ati sasa wanataka kulala na kwa nyumba yake.
Mm.
Kwa sababu wao wameshatoa boma yao.
Mm.
Sasa hao yes walikuwa wanakuja, lakini usiku hivi sasa mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Hao walikuwa wametoa boma ni mbali kidogo na hapo.
Oh, ilikuwa mbali kidogo.
Ni mbali kidogo kutoka hapo, ni kitu kama 300 meters.
Iko si mbali vile. Lakini we sasa hii maisha yako hapo ulikuwa unaishi na nyanya ama kuna ulikuwa unakaa kwa nyanya na ukirudi kwenu?
Si sasa mimi naishi, tuseme usiku mimi nalala kwa nyanya.
Okay.
Alafu ukiwa shule, naenda shule, natoka kwa nyanya hapo, naenda shule.
Mm.
Uniform zangu nayo sikuwa nakuwa nayo hapo kwa nyanya.
Mm.
Uniform zangu zilikuwa tu kwetu. Sasa mimi natoka tu hapo, alafu naenda kwetu, alafu navaa hizo uniform, alafu mimi naenda shule.
Mm.
Kwa sababu hiyo njia pia ni moja tu ya kwenda shule.
Maisha na stepfather ilikuwaje?
Sasa 2012 sasa nyanyangu akakufa.
Mm.
Nyanyangu alikufa 2012 na wakamzika.
Mm.
Na sasa mimi nilikuwa nachunga tu ng'ombe, mimi nilikuwa naangalia ng'ombe hapo.
Mm.
Na huyo stepfather alikuwa ananichapa kabisa, hata sijui ni kwa nini alikuwa ananichapa.
Anakuchapa.
Alikuwa ananichapa hata alikuwa ananichapa kabisa.
Mm.
Hata siku nakumbuka siku ingine hapo nilikuwa nimelamba sukari sasa kabla hatujatoa bomu.
Mm.
Huyo mamangu akaleta mama mwingine hapo, ni anti yangu, niseme ni anti yangu.
Mm.
Akaleta huyo ati nimelamba sukari. Huyo alinichapa hata zaidi, hata sifurahii hata. Mimi hata nikikutana na yeye hata sina furaha. Nikikutana na yeye
Alikuchapa tu juu ya kulamba sukari
alinichapa juu ya kulamba sukari na hata
na si kichapo ndogo.
najua tu mamangu ndio aliniincite ati anichape hivi sasa.
Mm.
Nimelamba sukari. Sasa walikuwa wanafanya hivi kwa sababu mimi ni stepchild na mimi hata sijazaliwa. Mimi ni stepchild hapo. Sasa
Wewe ulikuwa stepchild but mamako sasa hakuwa anakuprotect.
hakuwa ananiprotect. Kuna anti yangu mwenye anafuata yule mwenye ako Nyabondo, watatu wa pili sasa.
Mm. Mm.
Huyo anti yangu yeye pia alikuwa ananichapa, hata akiniona tu ananipiga. Hata siku zingine nikienda kwake sasa anasemanga ati sasa ati mimi ni mkali nini nini. Ananiambia hivyo, kumbe yeye alikuwa ananipiga tu hivyo kwa sababu mimi ni stepchild wa hapo.
Alikuwa sister ya baba.
Yeye ni sister ya babangu.
Oh. Oh.
Ameoleka tu hapo kando hapo.
Mm.
Alikuwa ananichapa vibaya hapo. Sasa venye nyanyangu alipass tu akazikwa hapo.
Mm.
Na sasa mimi walibomoa nyumba na sasa nikahama kuenda kuishi huko kwa babangu sasa. Sasa nimehama completely hapo, sasa mimi naishi na babangu. Sasa nilikuwa nafanya kazi, mimi nilikuwa naangalia ng'ombe, hata kuenda kupeleka ng'ombe malishoni huko River Nyando huko.
Mm.
Huko nilikuwa naenda. River Nyando huko una cross hiyo river, unaenda pande ile ingine, unalisha ng'ombe.
Mm.
Hata ng'ombe moja ikipotea unangoja, unakaa tu hapo mpaka hiyo ng'ombe itoke. Unakaa hapo.
Huwezi enda nyumbani bila,
Unakaa tu hapo unagonja hiyo ng'ombe.
ama unaenda kuitafuta, lakini ukienda kutafuta na zingine.
Itoke. Uko na ng'ombe zingine, unaona uko na ng'ombe zingine. Sasa hizi huwezi wacha kwa sababu zitaenda kwa mtu. Na huko ndani hakuna vitu za mtu na Sasa ikifika masaa kama saa 12 hivi, saa 1, hizo ng'ombe zinatoka.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kuangalia ng'ombe
Mm.
na kazi za nyumba pia hizi, kuenda kwa mashamba, kulima, weeding.
Mm.
Sasa nikasoma soma hivyo. 2015 babangu akabadilisha nyumba. Alibadilisha nyumba.
Sasa hapo 2015 mamangu alitoka kuona shosho yake.
Mm.
Kwa sababu yeye alipoteza wazazi akiwa mdogo, akiwa hapo primary. Sasa alienda kuona shosho yake kwa sababu huyo shosho yake ndio anaona kama mtu mwenye kama mzazi wake sasa.
Mm.
Sasa alienda kuona shosho yake huko Siaya huko. Sasa wakati alienda, babangu alikuwa anafanya hiyo kazi ya kulima, alikuwa anapanda rice pia.
Mm.
Alikuwa anapanda rice huko Kano. Sasa alikuwa anapanda rice hapo, na mama mwenye alikuwa anapanda na yeye, wakati mamangu alitoka, huyo mama alikuja kwetu sasa.
Alikuja kwenu kufanya nini?
Alikuja tu kwetu, alikuja tu kama mgeni. Sasa mimi sikuwa najua alikuja kufanya nini, lakini hata kama yeye mgeni, yeye alilala tu hapo kwa bedroom ya penye mamangu analala. Hiyo matrimonial bedroom ndiyo alienda akalala hapo babangu hapo. Sasa venye ilifanyika hivyo, mimi nilijiuliza maswali, lakini sasa sikuwa naweza kuwauliza kwa sababu siwezi ingilia mambo yao. Sasa venye mamangu alikaa huko, mamangu alirudi. Baada ya mamangu kurudi,
Na wakati analala kwa hii matrimonial bed, babako ako wapi?
si babangu pia ako na yeye sasa, wamelala huko sasa. Si nyumba yetu ilikuwa tu ni
Simba.
ilikuwa tu boma, lakini ilikuwa three rooms.
Oh.
Sasa sisi tunalala kwa sitting room na ile room ingine ni store.
Wewe hukuwa na nini kando, nyumba yako kando. Ulikuwa tu unalala oh.
Hiyo wakati sikuwa nimejengewa nini. Sasa wakati mamangu alirudi, alikuja akasema ati sijui shit iko na ati iko na rangi damu. Alikuwa anagombana gombana ati kwa nini sijui shit iko na damu hivyo.
Mm.
Sasa aligombana gombana tu na baadaye akanyamaza.
Hakujua kwamba ule mwanamke alikuwa anatumia hiyo bed.
Na pia sisi hatukusema. Unajua mimi sasa pia unaona mimi pia walikuwa wananifrustrate. Sasa siwezi sema.
No, ulikuwa na ile uoga.
Sasa mimi si ndio niliona, lakini sikuwa naweza kusema kwa sababu mamangu alikuwa yeye pia ananifrustrate, ana incite watu against me.
Mm.
Na babangu pia ananichapa, hata kitu kidogo ananichapa kabisa.
Mm.
Sasa unaona sasa mimi niko na uoga sasa.
Mm.
Sasa sikuweza kuongea hiyo mambo. Sasa mamangu alikaa kidogo na akagonjeka. Aligonjeka malaria. Aligonjeka malaria lakini ilimweka sana. Alipelekwa ward akakaa for 2 weeks kwa ward.
Mm.
Na hiyo wakati tulikuwa tumeanza kupanda panda nini? Kupanda panda, ilikuwa ni wakati msimu wa kulima hii.
Mm.
January hapo. Sasa aligonjeka hiyo na akapelekwa hospitali akakaa kwa ward 2 weeks hapo. Baada ya yeye kukaa kwa ward hapo alipona kidogo na akarudi nyumbani, na baadaye alipata mimba na akamiscarry hiyo mimba.
Mm. Akiwa tu bado na hii malaria.
Hakumiscarry hiyo mimba. Alipata hiyo mimba na akazaa. Alizaa mtoto na huyo mtoto kwashiorkor ilimshika.
Oh.
Najua kwashiorkor huyo mtoto alikuwa msichana lakini hakuwa anapatiwa chakula vizuri.
Mm.
Balanced diet. Hakuwa anapatiwa balanced diet. Naona sasa tunakula hata cassava, unaweza pata asubuhi, usiku tumekula cassava, kesho asubuhi tena tunakula cassava.
Mm. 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 Mm.
Sasa hakuna nini, hakuwa anapata balanced diet.
Mm.
Sasa huyo mtoto alikuja akakufa kwa kwashiorkor hapo.
Mm.
Alafu mamangu akapata mimba ingine tena, akazaa msichana. Huyo alizaa prematurely kama tuseme 7 months.
Mm.
Na huyo pia baadaye akakufa tena.
Mm. Kumaanisha sasa mama hakuwa amepata mtoto kwa hii boma, kwa hii ndoa.
Alipata baadaye, kwanza kwanza hapo alikuwa ameshapata watoto wa, kuna mwenye ananifuata na kuna vijana watatu wanafuatana baada ya wale kukufa, wale wenye wananifuata kabisa.
Mm. Oh.
Kuna vijana watatu.
Sasa baada ya hawa vijana watatu, ndio sasa hawa wawili sasa baada ya huyu mwanamke kukuja hapa sasa hapo hao watoto walikufa hapo.
Mm.
Sasa 2015 wakati huyo mamangu alikuwa anagonjeka hapo, alipelekwa kwa hospitali hapo na akapimwa akapatikana ati kuna virusi.
Mm. Eh?
Alipatikana kuna virusi na yeye pia hakuamini. Baadaye alipatiwa madawa akaanza kumeza meza, lakini baadaye alikataa,
Okay.
akawacha hizo madawa na akapelekwa. Hiyo ugonjwa sasa ikamzidi na akapelekwa hospitali.
Mm.
Sasa hiyo wakati mimi hiyo wakati nilikuwa nimesha join nini 2015 nilifanya KCPE, alafu 2016 mimi nikajoin sasa.
Okay.
Nilijoin 2 day school hapo karibu hapo. Sasa 2016 August ndio sasa hiyo ugonjwa ilimlemea na akapelekwa hospitali. Na hiyo wakati nilienda nilikuwa nimejoin CU hapo kwa shule.
Mm.
Sasa tulikuwa tumeenda camp kwa Chiago Girls.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaomba huko na baada kwa hiyo wakati wa kuomba nilipoenda ni kulala, nikaota tu jeneza inakuja kwetu.
Eneo.
Niliota jeneza inakuja kwetu na sasa sikuelewa ni kwa nini niliota hivi.
Mm.
So wakati nilikuja nyumbani sasa ndio nilipata mamangu ameaga na kwa mochari.
Kwa hivyo kitu ulikuwa unaona ni reality lakini iko kwa dream.
Sasa iko kwa dream.
In form of a dream. God ana communicate.
Sasa iko kwa dream.
Mm.
Na sasa kwa sababu nilimwacha akiwa hali mbaya na sasa nilimwacha tu akiwa hali mbaya hapo, nikaenda camp sasa.
Mm. Mm.
Sasa aliletwa nyumbani na baadaye akazikwa. Though kuna maanti zangu.
Mm.
Kuna maanti zangu sasa anti ya mamangu sasa. Sasa unajua mamangu hakuwa na, alikuwa tu na maanti zake.
Mm.
Au maanti zake walipokuja kwa matanga, wakakuja na wakaanza kusema ati sasa kuna kitu ina nini. Babangu hakuwa amemaliza kulipa mahari.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa inaleta vurugu sana.
Mm.
Sasa walikubaliana wakishamzika hapo, wataendelea, babangu atamaliza.
Mm.
Sababu babangu pia hakumaliza.
Mm.
Na kitu kingine pia nimesahau. Wakati nyanyangu alikufa pale,
Mm.
kuna anti yangu mwenye nasema ameoleka hapo kando, anaishi hapo kando. Alikuja na akaniambia, akawa anasema ati sasa kwa sababu mimi ninaishi na huyo nyanyangu sasa atanibariki. Na mimi pia sikuwa naenda kanisani, sikuwa najua mambo ya kanisa.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu sikuwa najua mambo ya kanisa,
Mm.
sasa nikaenda hapo kando ya kaburi hapo na nikaongea hapo ati sasa huyo mamangu sasa anibariki sasa. Sasa wakati niliongea hapo, hiyo kitu iliniletea shida na sikujua. Hiyo kitu imeniletea shida.
Hiyo kuongea hapo kwa kaburi,
Ili ni kando ya hapo karibu na kaburi hapo, iliniletea shida.
lakini hukujua, hakuna mtu alikukataza.
Sikujua. Hakuna mtu alikuwa anaweza niona kwa sababu hapo ile hakukuwa na mtu hapo. Hapo tu
Penye walizika hakukuwa na mtu.
yani unaona hapo
Mm.
ni mnyanyangu tu ndio boma yake iko hapo. Hizi zingine ni tu mashamba za watu na ni misitu.
Mm.
Sasa unaona hakuna mtu mwenye hakuna mtu.
Mm.
Hata mimi nilienda tu hapo kuchunga tu.
Mm.
Na sasa ingine pia nilikuwa nacheza na wenzangu sasa baada ya nyanyangu kuzikwa nilikuwa nacheza na wenzangu hapo.
Mm.
Sasa kwa grandfather yangu mwingine kwa familia hii. Yaani kwa familia yetu sisi ni wakubwa kwa nyanya mkuu, alafu kuna nyanya wa pili, alafu kuna nyanya wa tatu.
Mm. Mm.
Nyanya wa pili hana kijana, yeye hakuwa na kijana, yeye ako na wasichana.
Mm.
Watatu ndiye ako na kijana mmoja. Sasa nilikuwa nacheza kwa boma yao hapo karibu hapo. Na wakati tulikuwa tunakimbia hapo, mimba ikanidunga hapo yenye hata mimi nilishangaa.
Wakati nilidunga niliona tu hii kitu ni kama hii kitu ni kitu normal tu. Lakini baadaye baadaye nikafikiria, nikaanza kufikiria, nikaona hii mimba yenye imenidunga hata hii kiasi hii hata si normal hii mimba kunidunga hii.
Mm.
Sasa ndio nikaanza kufikiria hii maneno, kwa nini hii.
Ama ni juu ya venye ulinini kwa ulikuwa una relate maybe na hiyo mambo ya kunini kwa grave, kuongea kwa grave. We hiyo mwiba kukudunga.
Sasa hii mimba kunidunga, hii shida yenye ilitokelezea baada ya mi kuenda kuongea hapo kwa kando na grave hapo, haikumanifest hiyo wakati.
Mm.
Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa class 3, lakini hiyo ilikuwa ilimanifest nikiwa class 5.
Mm.
So hiyo mimba ilinidunga tu wakati niko class 4 sasa. Na sasa pia naweza sema ati kwa familia yetu hapo kwa huo grandfather huyo mwenye anasema ako hadi saa hii ako hapo.
Mm.
Lakini iko shida kwa sababu hatujawahi elewana. Si ati ni mimi hata ndiye wa kwanza, hata si ati babangu, hata my grandfather mwenye ameoa huyo nyanyangu mwenye alikufa huko kwa revival,
Mm.
yeye pia alikufa tu kifo mbaya. Yeye alikuwa ameenda kuomba wapi, akarudi ati sasa yeye ati wanasema ati alimwaga damu kiasi fulani, sijui besheni mbili, na akakufa hivyo. Sasa alikufa vibaya kifo yenye hata mimi nikiangalia hii sasa hii si normal ati mtu kukufa hivi.
Mm. Wanaenda tu revival wanarudi wakikufa.
Sasa ilikuwa tu.
Mm.
Sasa mamangu alizikwa, na baada ya yeye kuzikwa au maanti zangu au maanti zake sasa walikuwa wanaleta maneno ati mahari haijakamilika. Sasa walielewana na babangu na wakasema kwamba babangu watamaliza hiyo mahari akishazika.
Mm.
Atajipanga vizuri na amalize hiyo mahari sasa. Sasa babangu hakufanya hivyo, yeye alinyamaza tu. Sasa yeye pia alikuwa na ile ugonjwa. Sasa hiyo ukimwi ilimpata sasa.
Mm.
Sasa alienda akafanyiwa testing na akapatikana ako na ugonjwa sasa.
Mm.
Sasa wakati alipatikana ako na hiyo ugonjwa, yeye pia akaanza kumeza madawa. Alianza tu kumeza madawa wakiwa na mamangu tu, lakini mamangu alikataa kwa sababu alikuwa faithful na sasa alikataa tu hiyo.
Mm.
Sasa yeye pia depression sasa ikamshika kwa sababu hiyo mambo yeye ndiye alijiletea. Na sasa
Kuleta mama mtu mwingine nyumbani.
kuleta mtu mwingine nyumbani sasa ilileta shida, na yeye pia depression ikamshika. Sasa 2017 nikienda sport mwezi wa 4 hapo, nikienda sport hapo nikaitwa tu, kuna my father mwingine hapo mwenye ako kwa ile kwa shosho watatu hapo. Sasa yeye ndiye alikuwa anafunza kwa hiyo shule. Sasa alikuwa kwa sport na akaniita, alafu akaniambia nipande pikipiki, tukakuja nyumbani.
Mm.
Mimi sikujua ni kwa nini. Sasa nikifika nyumbani nikapata ati sasa babangu alipatikana akiwa amekufa.
Mm.
Alipatikana. Kuna matanga ilifanyika kwa village nyingine hapo.
Mm.
Sasa hao watu walikuwa wanaenda kwa hiyo mazishi. Sasa wakapita kwetu hapo. Wao kupita kwetu hapo wakapata babangu akiwa amekaa kwa kiti hapo. Sasa mdomo yake inatoa povu hizo. Sasa hao ndio sasa wakapigia watu wengine, wakaalert watu wengine wa villagers wengine, na wakakuja na wakapata amekufa na akatolewa hapo, wakampeleka mochari.
Mm.
Sasa wakati tulifika sisi tulipata kama tayari ashapelekwa mochari, hayuko hapo.
Mm.
Ng'ombe pia ilikuwa tu hapo, na sasa alikuwa amekaa tu na kuna wadongo zangu hapo.
Mm.
Hao ndio sasa waliambia wachukue ng'ombe waende waangalie sasa.
Na ile venye ulisema ni nini ilikuwa inakuhappenia since the time uliongea na after kwa grave akina nani amezikwa? Kuna kitu ingine ishakufanyikia?
Sasa unaona hiyo wakati sasa, Hiyo kitu ilikuwa inakuja tu kidogo tu, kama inataka kuniweka, kama nataka kulala, hata naweza lala for 10 minutes.
Mm.
Lakini nilikuwa tu naona kama tu ni kitu normal, kwa sababu mimi kutaka kulala naona kama hii kitu ni normal. Lakini haikuwa inakuja sana, haikuwa inakuja sana yenye naweza sema sasa ilikuwa ina extend. Kuna tu siku moja huyo babangu alikuja akanipata alinipata kama nimelala. Hiyo kitu ikaniweka mimi nimelala na anachunga ng'ombe. Akanichapa hapo. Nililala kitu 1 hour, ng'ombe zikatapakaa kila mahali.
Mm.
Sasa akikuja hapo ananitafuta. Alinichapa hapo lakini hakujua ni nini inafanya mimi nalala hapo sasa.
Mm.
Na mimi pia sikuwa naelewa vizuri ni nini inafanyika hapo vizuri sana. So hiyo wakati babangu aliletwa akazikwa, na baada ya yeye kuzikwa, hiyo wakati nilikuwa nafaa niende camp. Kuna camp ilikuwa inafanyika Kilifi, National Camp. Basi ilikuwa inafanyika huko Kilifi, na sikuenda kwa sababu ya hiyo mazishi.
Mm.
Sasa mimi niliambiwa tu, mwalimu aliniambia sasa kwa sababu ya hii mazishi imepatikana, sasa siwezi enda, nitaenda ingine.
Mm.
Sasa kwa hiyo matanga shida ilikuwa, maneno ilikuwa yule grandfather mwenye anasema ako hapo, yeye alikuwa anafanya kazi Naivasha, lakini hiyo wakati alikuwa ameshatolewa kwa hiyo kazi, hii kazi ya maua hii. Alikuwa anafanya Naivasha hapo kazi ya kutengeneza maua. Alikuwa ameshatolewa hapo, yani alikuwa retrenched. Sasa akarudi nyumbani, sasa alikuwa tu nyumbani.
Mm.
So hata wakati alikuwa anafanya kazi hapo, kuna ng'ombe zingine za huyu babangu mwenye ana mwalimu mwenye alikuwa anafunza kwa shule huko. Babake alimnunulia hizo ng'ombe, alinunua hizo ng'ombe. Sasa sisi tulikuwa tunaangalia hizo ng'ombe. Zilikuwa ndume tatu.
Mm.
Sasa wakati alikuwa huyu grandfather alikuwa Naivasha hapo, yeye alikuwa anapiga simu na bibi yake, alafu wanasema ati wanataka hiyo ng'ombe wauze. Hawakuwa wanaeleza vizuri nini wanataka kufanya naye.
Yeah.
Sasa walikuja wakachukua hizo ng'ombe na wakauza. Na wakati huyu mwalimu alipomaliza class 8 alijoin shule mzuri hapo. Hiyo shule iko inaitwa Tudiburo, iko huko Nyakach hapo, kwa Luenya hapo.
Mm.
Wakati alijoin hiyo shule alikuwa sponsored na huyo MP hapo Daima, alimsponsor hapo.
Mm.
Sasa wakati alimsponsor, alisoma first year, alisoma yule shosho mwenye nasema hapo alikuja na watu walikuwa wanasema ati yeye ndiye alienda huko, ati anasema ati huyo mtoto ako na tabia mbaya. Niseme yeye ndiye alimharibia hiyo scholarship hapo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anastahili amsaidie, aimize huyo MP, huyo Daima, aimize huyo babangu asome, lakini alimharibia hapo. Na sasa wakati alimharibia hapo, alirudi nyumbani na akaanza kusoma kwa hii day school alikuwa anasomea hapo. Hata mimi wakati nilikuwa na join hapo nilipata marks nzuri, lakini babangu aliniambia ati nianze kusoma hapo, ati ikifika form 3 and form 4 nitaenda kwa hiyo shule mzuri Tudiburo, nitaenda Tudiburo.
Mm.
Lakini sasa sikuenda kwa sababu alikufa kama niko form 2 sasa, kama naanza form 2.
Mm.
Sasa alizikwa, lakini kwa mazishi yake ilikuwa na shida sana, kwa sababu huyo grandfather hapo na watu wengine hapo walikuwa wanasema maneno ati wanataka ati ng'ombe wauze ng'ombe.
Mm.
Na ilibidi wafanye tu hivyo, ilibidi wauze ng'ombe, kununua chakula, kulipa watu wa catering, kununua jeneza, hata mimi pia kunijengea nyumba na vitu kadhaa.
Mm.
Sasa kwa sababu ng'ombe zilikuwa hiyo wakati ng'ombe zilikuwa ng'ombe 16, ilibidi sasa wauze ng'ombe 7. Sasa wafanye nayo hizo vitu zingine hizo ya mazishi sasa.
Yeah.
Waliuza ng'ombe 7 sasa. Sasa wakati waliuza ng'ombe 7, sasa ikabaki ng'ombe 9. Sasa hizo ng'ombe 9 hapo
Ukabaki wewe ndio mwenye hizo ng'ombe sasa.
Kwa hizo ng'ombe sasa ikabidi sasa mimi ndio niangalie. Haya. Wakati hizi ng'ombe sasa zimebaki 9, si ndio?
Mm.
Wale maanti zangu sasa wa pande ya mama walikuwa na maneno sana. Sasa ikabidi tena wauze ng'ombe moja ili ipelekewe kama mahari. Sasa ilibidi tu huyo grandfather achukue ng'ombe moja na mtu mwingine na kazini yangu mwenye anatoka huko Nyabondo, wakapeleka huko Ahero. Kwa kina mamangu ni ya Ahero hapo Aledu hapo.
Mm.
So wakati walifika Ahero hapo, au maanti zangu walikataa. Walikataa ati hawataki ng'ombe moja, ati babangu alikuwa amepeleka ng'ombe moja na hiyo ng'ombe moja ilikuwa imekufa. Sasa hawa hawahesabu kama ameleta mahari.
Mm.
Sasa walikataa na ikabidi tena wauze ng'ombe ingine. Sasa zikuwe amepeleka mbili sasa. Sasa waliuza ng'ombe ingine na sasa ikabaki sasa ng'ombe 7. Sasa ng'ombe 7 ndio ilibaki, na huyo wakati yao huyo grandfather alirudi, sasa hizo ng'ombe zilibaki hapo na vitu zenye babangu alikuwa anafanyia ukulima, alikuwa analima nyanya pia. Hizi pumps na pipes pia zilikuwa hapo, na hii plow ya hii ya plow ya ng'ombe hii pia ilikuwa hapo.
Mm.
Sasa wale family friends ya mamangu wenye walimpeleka kuoleka huko walikuwa wawili hapo, na kuna mkubwa alioleka hapo, aliolekea chief, assistant chief hapo, na mwingine alikuwa ameolekea mwalimu mwingine hapo juu hapo juu hapo. Sasa nilichukua hizi vitu zote za kulima na hizi vitu zote nikapeleka huko kwa huyu mwenye ameolekea mwalimu hapo. Wakati nilichukua nikapeleka huko, ilileta shida na hizo ng'ombe. Sasa huyo grandfather akasema ati hataki hizo ng'ombe. Na yeye pia hiyo wakati hata hakuwa amekuja kwetu kutuambia ati hizi vitu tufanye namna gani ama tuweke namna gani.
Mm.
Na hata hakusema ati kuna kitu anataka hapo.
Mm.
Sasa sisi hatukuwa mimi kwanza sikuwa najua nifanye aje, na pia nastahili niende shule. Na hizi vitu pia siwezi, nilikuwa naona siwezi wacha hizi vitu zikuwe hapa ati mimi nataka kuangalia na mimi nasoma.
Mm.
Sasa mimi naona tu kama angekuwa anataka hivyo, angekuja tu nyumbani na aseme. Kwa sababu wakati masista za babangu waliokaa chini na wakaongea na yeye, walielewana ati kuna huyu mwenye ako Naivasha alisema ati hizo ng'ombe wauze, na wakakataa.
Mm.
Mbuzi pia ilikuwa. So huyu anti yangu mwenye ako kando alichukua mbuzi. Yeye alisema ati anaenda kuangalia mbuzi. Sasa alikuja na tuktuk na akachukua mbuzi na akaenda naye.
Mm.
Haya. Sasa mimi nilichukua hizi vitu za kuplau, viti ndio niliwacha hapo kwetu, na mimi nikaenda nikapeleka huko, na wakati huyu grandfather aliona hivyo, yeye alikasirika na akasema hataki hizo vitu. Sasa mimi pia sikuelewana na yeye, sikumuuliza maswali mengi kuhusu hii, kwa sababu nilikuwa nimeshaona venye walichukua ng'ombe yenye ingesaidia huyo mwalimu asome hapo. Na sasa niliona hizi ng'ombe hata zikikuwa hapo na zipotelee hapo, itazidi kuleta chuki sana kati yetu.
Mm. Mm.
Sasa naona tu nitoe hizi ng'ombe hapo, hizi chuki isikue. Sasa
Hizo vitu zilibaki ziliwachwa nyuma ndio zilikuwa zinawaletea maneno.
zilikuwa zinaleta chuki sana.
Mm.
Sasa hata unaona huyu mwalimu huyu wakati alitolewa huko kwa shule, wakati alitoka huko boarding akarudi kwa day school hapa nyumbani,
Mm.
hakuweza, alikaa tu nyumbani hapo kidogo tu, lakini baadaye akatoka hapo akaenda akakaa na mtu mwingine kwa familia nyingine hapo tu, extended family hapo, alienda akaishi hapo, alikuwa anaishi hapo tu. Masomo yake alisoma kwa ile day school, alimalizia akiwa tu hapo.
Mm.
Alikuwa anakuja tu anatembelea hapo, lakini anarudi tu huko sasa. Sasa hizi ng'ombe mimi ni wakati alikataa, mimi nikaona, kwa sababu hata mimi hata hakuniambia maneno yote kuhusu hizo ng'ombe.
Hata hakuna kitu aliniambia. Sasa mimi nikachukua hizo ng'ombe nikapeleka kwa bishop wetu, kanisa ya penye mamangu alikuwa anaombea hapo, alikuwa anaomba Voice of Salvation hapo. Sasa nikachukua hizo ng'ombe na nikapeleka zingine hapo, alafu zingine kwanza sikupeleka hapo direct. Kwanza nilipeleka kwa extended family nyingine hapo. Niliongea na huyo na kuna father hapo. Kuna father hapo. Sasa nilipeleka hapo nikasema hizi ng'ombe tutakuwa tunaangalia hapo, zikae tu hapo, mimi nikiwa free nitakuwa naangalia hapo.
Mm.
Kwa sababu nilipeleka, nilitolewa mimi na ndugu yangu mwenye ananifuata tulienda kuishi na huyo sister ya mamangu mwenye ameolekea mwalimu hapo huko juu karibu na shule.
Mm.
Sasa ilikuwa rahisi niangalie hizo ng'ombe nikiwa naishi hapo. Sasa hapo nyumbani sasa ilikuwa na shida hapo kwa mandugu zangu wawili wenye wana mdogo kabisa wa mwisho na mwenye anafuata walienda kuishi na huyo chief sasa.
Mm. Mm.
Sasa sisi tuko juu na hao wako chini hapo. Sasa hawa pia walikuwa wananiwekea maneno, yani wanataka nifanye kazi za nyumba, mimi tena naangalia ng'ombe.
Mm. Kila kitu ni wewe unafaa ufanye.
Sasa wanataka nifanye kila kitu, ati mimi ndio niwafanyie kila kitu, kwa sababu na hata pia sikuwa naweza kusema kitu hata chochote hapo. Nakumbuka kuna
Na sasa kumalizia shule ulimalizia aje?
sasa kumalizia shule sasa walimu ndio walikuwa wananisaidia hapo.
Mm.
Sasa wakati hiyo maneno ilikuwa ngumu hapo sasa.
Mm.
Sasa mimi nikaona sitakaa hapa, sina hata space, sina mahali hata ya kusoma na maneno pia ni mingi.
Mm.
Nikatoka hapo, nikawacha tu ng'ombe hapo na nikawacha huyo ndugu yangu hapo. Mi nikarudi kwetu sasa. Sasa nikaanza kukaa kwetu, nikakaa kwetu hapo mpaka nilikaa huko, ilikuwa 2017 from nini term 3 nilisomea nikiwa kwetu hapo.
Mm.
Sasa hao walimu waligundua ati sasa mimi nimetoka penye nilikuwa nafaa niishi na nimerudi kwetu sasa.
Mm.
Sasa hao walimu wakasema sasa nikirudi kwetu siwezi kaa huko vizuri. Sasa wakasema wacha nikae kwa teachers. Sasa wacha nikuje nikae kwa teachers quarters.
Mm.
Sasa
Ukaanza kukaa watu kwa chupa.
nilianza kukaa kwa teachers quarters sasa.
Mm.
Sasa nilianza kukaa kwa teachers quarters hapo. Nikasomea, nikaanza kusoma form 3. Nikaendelea form 3. Sasa shida pia ilitokelezea huko kwenye hao ndugu zangu watatu wawili waliendelea hapo kwa chief sasa. Sasa huyo mama akawa anaongelesha vibaya, anasema ati hakuna ng'ombe yenye mmeleta hata hapa, na Yesu mnakungotoa hapa, mnasaidiwa hapa. Na hata yeye mwenyewe hakusema ati anaweza taka ng'ombe hata tumpe, hakusema kitu kama hiyo. Sasa yeye alikuwa anaongea hivyo, na pia huyo mdogo, huyo ndugu yangu mdogo pia alikuwa anamfrustrate vibaya sana. Na huyo ndugu yangu sasa, kwa sababu kuna siku niliwatoa hapo, nikaenda kuwatembeza kwa shule penye nasomea hapo, na nikaenda kwa rafiki yangu mwingine hapo, kaenda huko. Sasa huyu mdogo alikuwa anajua penye naishi. Sasa wakati maneno imekuwa vibaya kabisa, anatoka saa zingine anaambiwa ati toka enda hata kwenu hivyo. Anatoka hapo anakuja kwa quarters penye nakaa.
Mm.
Sasa mi jioni hivi nikitoka hata kwa shule, mi naona tu mtu amesimama kwa stairs ya ghorofa hapo, first floor hapo, na naona mtu ako hapo na ni yeye sasa. Sasa wakati nikishamuona hapo sasa nakaa tu na yeye hapo. Anaweza kuja kitu Friday, na sasa ikifika Sunday sasa namrudisha sasa aendelee kusoma huko.
Mm. Na sasa maneno imefikia wapi kwa saa hii?
Sasa nini? Sasa nilisoma hapo nikamaliza hapo, nikapata grade ya entry ya kupata entry ya university sasa.
Mm. Mm.
Nikaitwa huko university, huko Alupe sasa.
Mm.
Nikaitwa Alupe University hapo kufanya computer science, Bachelor of Computer Science.
Mm.
So nikaanza kusoma soma hapo. Sasa nilikuwa na ndugu yangu huyu mdogo sasa.
Mm.
Hiyo wakati wa corona. Sasa hiyo 2020. Sasa niliona siwezi kuja na yeye huku university. Sasa ikabidi sasa nikamtoa nikampeleka kwa cousin yangu huko Nyabondo.
Mm.
Akae huko asome some huko. Sasa mimi tukaanza kusoma online. Tukisha join campus, tulijoin campus lakini tukaanza kusoma online, hatukuja shule direct.
Yeah, corona.
Sasa tulisoma 2 months online, alafu baada ya hiyo wakatuma barua ati tukuje kwa shule sasa.
Mm.
Sasa wakati walituma barua tukuje kwa shule, tukakuja. Sasa nikakuja kwa shule, nilifanyiwa harambee hapo na ikanisaidia kukuja kwa shule hapo.
Mm.
Na pia sasa wenye nilikuja kwa shule nilikaa, nililipa hostel kukaa one month. Lakini hapo hostel tulikaa tu 2 weeks, hatukumaliza hata one month. Kwa sababu hapo hostel pia haikuwa imetengenezwa vizuri, hakukuwa na vitu, kitanda, vitu zingine hazikuwa hapo, na pia hapo ilikuwa mbali sana na shule. Sasa kutembea ni ngumu sana.
Mm.
Sasa ikabidi sasa tumetoka hapo. Sasa tulitoka hapo, kwanza mimi nilitoka nikaenda kutafuta nyumba. Sasa nikatafuta nyumba yangu nikaanza kukaa peke yangu. So zile pesa nilipatiwa zikaisha, na pia kazi ilikuwa ngumu kupata.
After umemaliza.
Sasa ikawa ngumu. Eh?
After umemaliza.
Kabla sijamaliza, kazi ikawa ngumu, yaani nasoma na pia siwezi kuenda hata na niseme naenda mjengo, kwa sababu hizi kazi ya mijengo inataka uende consistent, si ati mwenye unakuja leo na kesho hauko. Na pia class pia uko nayo ni ngumu sana.
Mm.
Sasa nikakaa second year, sasa ndio depression sasa ilinishika vizuri. Hiyo depression iliniweka sasa, nikaona sasa hii masomo hii nitasoma namna gani? Na tena hakuna chakula, hata nyumbani hapa hakuna mwenye ananiongelesha.
Mm.
Nikaona ni ngumu sana. Sasa ikabidi sasa mi nikaona maisha yangu imeisha kabisa.
Mm.
Sasa nikaona nilikuwa nimenunua vitu zingine hapo kwa nyumba, kitanda, vitu zingine. Nikasema hata kama hii kitu imenifanyikia hivi sasa, hata mimi sasa sina maana. Wacha niite huyu ndugu yangu mdogo akuje akae hapa, hata mimi hata kufa hapa. Yeye atabaki na hizi vitu ziko hapa.
Mm.
Sasa ndio nikapiga simu nikambukia gari akakuja.
Mm.
Pia alikuja sasa, alitoka wakati alikuja nikamchukua na nikampeleka. Nilikuwa naishi ya Dungosi. Sasa wakati alikuja tukahama Dungosi, sasa tukakuja Busia. Sasa nikasema wacha nikuje hapa Busia, naweza pata kazi ingine naweza fanya. Sasa yeye pia alikuwa amenielezea venye maneno imetokelezea penye anaishi huko. Sasa nikaona wacha nikae tu na yeye, Mungu ndiye atatusaidia sasa.
Mm.
Sasa tukaanza kukaa na yeye wakati wa shule, pia wakati alikuwa anaenda grade 4 nikampeleka kwa shule, na hao walimu ndio walinisaidia wakanitafutia kazi ingine hata naweza enda na nifanye part time sasa. Sasa nilikuwa naenda nafanya hiyo kazi part time, kazi ya mkate kwa bakery hapo.
Na ukamaliza campus.
Na nikamaliza campus sasa. Na hao walimu pia walimpatia scholarship hapo. Sasa yeye bado anasoma huko.
Mm.
Sasa siku ingine kabla nimalize, unajua kufanya project, kufanya coding ni ngumu sana niseme ati naenda kwa kazi, na pia maneno ingine pia ilitokelezea hapo kwa kazi sasa.
Mm.
Unajua sasa hao watu pia walikuwa wana take advantage. Yani wana take advantage of me sasa. Lakini mi pia sasa mimi ni yani nilikuwa heartbroken, hata sioni hata uzuri mwingine. Sasa hao wanataka sasa mimi niingie kwa relationship. Na mimi mwenyewe niko heartbroken. Najua mwenye
Hauko sawa hata akili.
siko sawa kiakili.
Sasa hiyo wakati hiyo ilileta shida sasa, mi nikaona wacha nitoke tu hapa niende nikae nifanye hizi project, alafu nikimaliza nione venye nitafanya instead ya kukaa na hao. Hiyo wakati pia nilikuwa nimeshaanza kurealize calling yangu pia. Sasa nikaona hawa watu nikikaa tu hapa vizuri, nikikaa tu na hao venye naona sasa hawa watu wanaendelea na mimi hapa.
Mm.
Hawa watu kitu kingine inaweza fanyika na hata calling yangu sasa iharibike. Sasa nikaona calling.
Kulingana.
Sasa hiyo wakati ndio sasa kuna wakati nilikuwa na shida hapa. Nilikuwa nimeanza kujua jua ati sasa mimi wakati hata walizika, wakati mamangu alizikwa hapo, niliombewa hapo, na mimi pia nilikuwa napenda tu hizi, nilikuwa napenda kupreach, lakini though sikuwa na opportunity sasa, kwa sababu nimeshikika nyumbani naangalia ng'ombe.
Mm. Mm.
Sasa hapo nikiwa wakati nitoka kwa bakery hapo nikaenda sasa mimi nakaa kwa nyumba. Sasa siku nyingine shida ikatokelezea, hatuna chakula, tuko na shida kabisa.
Mm.
Sasa nikasema acha niende tu hapo. Hawa acha niende nieleze kwa hawa wanafunzi wanaweza nisaidia hata nimalize hii nini hii, nimalize kusoma na nione venye naweza jipanga sasa.
Mm.
So wakati nilienda hapo kwa shule, walitusaidia na tukalipa vitu zingine tu, bili zingine hatukuwa tumemaliza kulipa, na chakula pia tukanunua. Sasa nikasoma tu, nikasoma vizuri sasa. So ile shida sasa ndio ilikuja mzuri sasa. Sasa hiyo shida ilikuja mzuri sasa, ilinikujia kitu saa 7.
Shida gani?
Ile kitu tu ilikuwa inanifanyikia ati inanifanya nalala.
Mm.
Lakini sikujua ni hiyo spirit ya nyanyangu inanifuata. Sasa hiyo kitu ilinikujia na ikaniweka kwa sasa, yani nataka kulala. Sasa nikaingia kwa nyumba kulala, kwa kitanda sasa nikaanza kulala. Wakati nilianza kulala tu hivi, nililala hapo for 5 hours, kutoka saa 8 mpaka saa 12. Nililala tu. Na hata si ati nalala, ati naweza sema ati ninue hata hii, ati hand yangu hivi.
Mm.
Sikuwa naweza kuinua. Yaani imeweka kichwa yangu iko chini, miguu yangu, kila kitu. Sasa hapo ndio sasa hiyo wakati ndio nilipata experience tu hata mtu akisema ati mtu anaweza sema, unajua wakati watu wengine wanasema ati mtu ana have ati nalala na spirit. Hata mimi sikuwa naelewa, lakini hiyo wakati nilielewa ati kumbe hiyo kitu inafanyikaga na ni real sasa.
Mm.
Sasa hiyo wakati nika realize hii kitu sasa hii ni kama hii ni spirit tu ile ya yangu sasa inanifuata.
Mm.
Na inataka sasa ina demand have intercourse na mimi sasa. Though nilikuwa naona nilikuwa najaribu kukata kufanya hivi, lakini ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa siku nyingine pia sasa baada ya hiyo kitu kufanyika hivyo, sasa nikaanza kuomba. Sasa nilikuwa naomba kitu saa 7. Ikifika saa 7 saa 8 hapo naomba.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naomba kitu saa 7, saa 8 hivyo kila siku kila siku kila siku.
Mm.
Na baadaye nikaenda kwa wale wanafunzi pale wakanisaidia kuomba. Walikuwa wametengeneza revival. Ni overnight crossover, wanasema crossover.
Mm.
Sasa mimi pia nikaenda hapo na sasa sasa niombea hapo na baadaye nikarudi kwa nyumba, na hiyo kitu ikafanyika tu mara moja. Ilifanyika mara moja, na sasa baadaye sasa siku nyingine nikiomba hapo saa 7, na sasa hao wale vijana watatu wale wakiwa wakiomba, Shadrach, Meshach and Abednego walinikujia sasa hapo.
Mm.
Na wakati walinikujia hapo wakanieleza ati hiyo mambo sasa imeisha.
Mm. Mm.
Sasa walinieleza ati hiyo sasa hiyo mambo yenye ilikuwa inafanyikia sasa imeisha sasa. Sasa kesho yake pia nilikuwa naomba hapo saa 8 saa 7 hivyo, na Kristo sasa akanitokelezea na akaniambia sasa mimi nitakuwa apostle sasa.
Mm.
Wito sasa ikaanza.
Sasa hii wito sasa ikaanza sasa. Sasa nikagundua kama tuseme mtu mwenye anahisi ako na wito na kuna kitu inamzuia, inastahili ajitenganishe na vitu zingine na vitu zingine zenye zinaweza sababisha dhambi. Sababu mimi hata niseme kama ningebaki pale kwa bakery ama ni give in kwa ile demand ya hao watu walikuwa wanataka,
Mm.
hata yani haingekuwa mzuri sasa kwangu. Seme tu hata call yangu imengeharibika. Kwa sababu unajua kuna vitu ukifanya na kuna venye call sasa inaharibika.
Mhm. So vile ulimaliza shule umepata kazi?
Sasa venye nilimaliza shule niliona wacha sasa venye nimemaliza hivi, wacha nikuje hapo, nikuje sasa Nairobi sasa, huyu ndugu yangu abaki huko Busia.
Mm.
Abaki huko Busia, alafu mimi nikuje ni hustle Nairobi sasa.
Utapata kazi. Kazi si rahisi kupata haraka haraka, although kila mtu ako na bahati yake, na mtu pia asikwambie ati hakuna kazi. Kila mtu ako na bahati yake. So tukimalizia, kuna kitu maybe ungetaka kusema?
Sasa wakati nilikuwa delivered hapo, sasa mimi nikajua sasa call yangu sasa imeanza sasa, na Mungu akaanza kuninenea. Na kabla ya Mungu kuanza kuninenea, kwanza alinituma niende Nigeria. Sasa kabla kwanza Mungu kwanza alinituma niende Nigeria.
Mm? Mm.
Lakini sasa sina visa. Kuna vitu zingine kadhaa yenye sina ya sasa. Sasa inabidi nifuate hiyo protocol ya kata nikitaka kwenda huko sasa. Lakini kabla ya kwenda huko niliona wacha nikuje Nairobi ya kwanza, ni hustle kidogo.
Mm.
Hata baadaye baadaye nikienda nikipata nikuwa enabled kuenda na niende baadaye baadaye. Sasa baada ya hiyo kuna prophecy pia Mungu alinipea. Unajua hapa Nairobi sikuwa na mtu pia naweza sema, kwa sababu watu wenye nilikuwa na expect wanaweza ni host hapa, wakati niliwaelezea ati nastahili nikuje hapa, hawaku nini, hata hawakuwa na respond vizuri, hawakuwa na respond positive, na hata hadi saa hii hakuna kitu yenye wameniambia hadi sasa.
Mm.
Hata wengine hawajui ati niko hapa Nairobi. Sasa kuna prophecy yenye nilipatiwa yenye nataka niseme hapa ya sasa ya President William Ruto sasa.
Mm.
Sasa ajue ya kwamba kwa familia yake kuna prophet anakuja hapa, na huyo prophet Mungu ndiye amemtuma.
Mm.
Huyo prophet Mungu ndiye amemtuma na anakuja kwa second generation yake sasa.
Mm.
Na sasa huyo mtoto wakati atazaliwa atajua yeye pia atajua, na hata mimi nitajua huyo mtoto amezaliwa, huyo anastahili akuwe prophet sasa.
Mm. Mm.
Na akizaliwa ataitwa Isaac, kwa sababu mimi Mungu ameniambia majina yake, ameniambia ataitwa Isaac. Alafu baada ya hiyo kwa generation yake ya tatu sasa kuna a king mwenye anakuja hapo sasa.
Mm.
Huyo king anakuja hapo, hapa tunaita president. Sasa hapa tunaita president, na hapo sasa anaweza atakuwa president lakini in form of a king. Now those two leaders au those two leaders wenye Mungu amewatuma. Sasa nation ya Kenya ijue ya kwamba hao two leaders wakifika, Wajue ya kwamba hao si watu wa kawaida. Unajua unaweza pata mtu unadhani yeye ni mtu wa kawaida, lakini yeye si mtu wa kawaida. Hao ni watu wenye wako kwa mission. Sasa Mungu amewatuma kurevive hii nation na pia kurevolutionize, kuleta revolution kwa hii nation sasa. Sasa hiyo revolution watafanya between 2040 and 2060. Na huyu mwenye atakuwa king pia atakuwa king in the year 2080 hapo. Sasa hao wakizaliwa, nation ijue ya kwamba wametumwa na Mungu, si watu wa kawaida. Alafu wengine pia, prophecy nyingine pia Mungu alionyesha kuna watu wengine, acha niseme ni single mothers, single mothers, eh? Single mothers. Mungu ako tayari kuwabariki. Na hata niseme watu wenye wanaonekana wako less fortunate, itafika wakati hao ndio sasa watakuwa on top, na hata familia zingine zenye watu wanaona hazifai, Mungu atawabariki na watu wakubwa kama scholars, professors watatoka kwa hizo familia. Intermediaries, watu wenye wanaenda kwa nation zingine. Tuseme sasa venye shida imetokelezea Haiti, Mungu atabariki hizo familia au masingle mothers au masingle dads. Familia yao Mungu atatuma watu wenye watatoka, watakuwa scholars na watakuwa intermediaries wenye wanasaidia watu. Na sasa pia Mungu akanielezea kuna watu kama hao wenye hawajakaa vizuri, yaani wako kwa madhabahu, lakini hizo madhabahu wako kwa, wacha niseme wako kwa madhabahu machafu. Hata Mungu, yes, wanaomba na maombi inafika, kwa sababu ukiomba kwa nyumba yako maombi yako itafika, lakini ile madhabahu unaenda, Mungu akiangalia hiyo madhabahu anaona ni ngumu sana. Kwa sababu wakati Mungu anataka kubariki mtu anatumia mtumishi sasa, na wakati anatumia mtumishi na anaona huyo mtumishi si hako sawa. Sasa wakati Mungu anatuma hiyo baraka, inakuwa ngumu sana hiyo baraka kukufikia wewe, kwa sababu yule mtumishi ni hayuko sawa. Sasa hao watu nimetaja waangalie sana madhabahu yao wenye wamekaa, na pia wajitenganishe na mambo ya hizi mambo zingine mbaya mbaya kama ya uchawi na hizo vitu zingine.
Asante. So thank you so much for sharing, and I will also try maybe tag the people you've mentioned. Ndio pia maybe it's something that inaweza transform a society. Thank you so much for kushare, na you've come a long way from Busia to Kiambu County to share your story. Then I know God atakufungulia njia ya kazi na ya kila kitu, so that we want to see a generation change. We want to see young men becoming better in the society. And I know things zitakuja kuwa better. So in case of anyone maybe who has that job or maybe following up on the prophecy that you mentioned, wanaweza kupata wapi?
Wanaweza nipata through namba yangu, which is 0799 25 98 54.
Okay. Thank you so much kwa kufunguka, na unaweza rudia hiyo namba?
Hiyo namba ni 07 99 25 98 54.
Okay. Thank you so much for sharing. Vitu zitaikuwa sawa.
You have been through so much, na ningetaka you come back to Bear Talk and saying this and this has happened, something now negative. You have a job, you are able to educate the ule mwenye umesema ako shule and vitu zitakuwa sawa. Asante. So that is the story. At times I really feel bad, but I am glad that things are okay. The guy has seen light. In as much as we listen to people, we get to relate so much with their stories. And now when it comes to people losing their loved ones, no one desires to lose a loved one. And if you lose a loved one, then the environment now that comes later, it better be good, because the kind of stress that these people are going through, sio rahisi. This man now is, things are not as bad. And I hope you learn from this story, because just a my step parents peer, they can really be bad, but that is has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.